Huku maelfu ya wanafunzi walioufanya mtihani wa KCSE mwaka jana wakiendelea na uteuzi wa kozi ambazo wangependa kusomea kupitia mtandao wa KUCCPS, wazazi wametakiwa kuwashauri watoto wao wachague kozi za ufundi kwa wingi ili kujiongezea nafasi za ajira. Hoja hizo zilitolewa kwenye hafla ya kufuzu katika chuo cha ufundi cha Muli, kaunti ya Machakos, ambapo washikadau wamekariri kuanza kuimarika kwa vyuo vya TVETs kiasi cha kuvutia hata wanafunzi werevu. Shadrack Miti anaeleza zaidi.
Baada ya kuwa chuoni wakisomea kozi mbalimbali kama vile useremala, uhashi na uokaji mikate na mafunzo mengineyo ya ufundi, waliohitimu kwenye mafunzo hayo walifuzu na kukabidhiwa vyeti mbalimbali kwenye sherehe za 12 za kufuzu katika chuo cha Muli, eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Wengi walielezea ubora wa mafunzo ya ufundi mbali na kuelezea safari yao ndefu.
Kwa sasa hii nimefanya social work na community development, na ni kwamba leo tunahitimu na tunafuzu katika courses zetu mbalimbali.
I've been given an opportunity to work with MCF, and I work in the poultry department in Ndalani, and I know that it's good and I'm earning something.
Kwa muda mrefu, kuajiriwa na kazi nyinginezo kuu zimechukuliwa kuwa za wasomi na watu waliofaulu kimasomo. Kwa upande mwingine, mafunzo ya ufundi yamechukuliwa kuwa ya watu wasiokuwa werevu na wadhaifu kimasomo.
Those who have graduated today, they will be able to get jobs in our country in many ways, and also we have prepared ourselves to give a helping hand to start a small businesses.
Mbali na mafunzo ya ufundi, vijana wengi wanasemekana kuchangamkia kilimo na mafunzo kuhusu kilimo bora.
Umuhimu wazo hizi kazi za mikono ni kwa vile utatamaki sana ukitafuta kazi. Unajua siku hizi watu wanataka zile kazi ambazo zina easily kupata.
Amepata certificate ya agriculture na we are proud of him juu amegraduate. Tuna hope akikuja huko mashinani pia atatufunza mambo ya ukulima.
Sometimes when young people do their Form 4s and they come up with a D minus or D constant or C minus and so forth, they feel like, ooh, I'm a waste. But it's not that way.
Zaidi ya wanafunzi 800,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana wanaendelea na uteuzi wa kozi ambazo wangependa kusomea katika vyuo vikuu na vyuo anuai. Na huku serikali ikitilia mkazo mafunzo ya ufundi, inatarajiwa kuwa idadi kubwa ya wanafunzi hao watajiunga na vyuo anuai kupitia mtandao wa KUCCPS. Shadrack Miti, KTN News.
Wawekezaji katika sekta ya ujenzi wametakiwa kuwekeza katika mitaa iliyoko viungani vya jiji la